Caregiver jobs for the old in Canada. If you know you have a heart ya kudeal na watu wazee, it is your time. I have them in Canada.
Sisi tulikuja na Rish, ni alituleta huku China. Kukuja kuna zile jobs zenye alikuwa ametupromise na kuna ile agreement hata iko kwa TikTok account yake hiyo video. Alitupromise tukifika tutapewa work visa, ati tourist visa yetu itachenjiwa to work visa, of which tuliambiwa hiyo hata haijai happen. Haya, akatuambia tutasainia contract ya job huku, kufika hakuna kitu kama hiyo. Akasema okay, huyu ya Rish Kamunge huyu mmoja akatuambia tukikuja huku tunakuja for 3 years, but kila mwaka tutakuwa tuna exit, like tutapewa leave ya one month kila mwaka na tutakuwa tunalipwa, of which that was not true.
Hello good people, karibuni sana guys. Trust Liz Kamunge at your own risk. Nakwambia huo mama na mdomo yake unaweza mpatia mtoto. Guys, niliwaambia aje, musijaribu hizo kazi mnaona akiadvertise. Of all the countries, huu mama aliona vizuri apeleke watu China. Akaambia Wakenya nitawapeleka China na mtoe 199,000 Kenya shillings. Hizo pesa zote mkatoa mkapatia almost 200K mkapatia Liz awapeleke China. Mm? Na nikakuja nikawaambia musijaribu, musijaribu. Huo mama, that woman, she is a con. She is a con. Hata mkiangalia, yani watu wenye mnapatianga watu kama hawa maagent kama hawa pesa, I don't know mnafikirianga aje. Hawa ni watu wenye wako online kila wakati, na ukienda pale kwa comment section ya Liz, ukienda kwa page yake kwa comment section, mtaona huo mwanamke vyenye huwa anatakiwa na watu wengi sana wenye Liz amewacon pesa. Saizi hao ni watu ametoa watu hapa akawapeleka China. Of all the countries, yani anachukua watu anawapeleka China. Mm? Na visiting visa. Alafu anawaambia ati wakifika pale ati watakaa 3 years. Eh? Watapata working permit. Eh? Ulisikia wapi? Huyu mama nakwambia, huyu mama ni mwizi, mwizi mkubwa guys. Mimi huyu mama acheni niwaambie, na si saizi ameanza kuanikwa. Huyu mama alianza kuanikwa kitambo. Mtu mwenye unaenda kwa Liz Kamunge kutafuta kazi, lazima wewe ukuwe ni mtu mwenye pia hujielewi. Nowadays mambo yamekuwa rahisi sana. If unataka kujua mtu vyenye ako, jaribu enda kwa Google utafute. Saizi ukienda kwa Google utafute Liz Kamunge, guys, mtaona mpaka ile video yenye alikuwa ananyongesha nani, anaitwa nani, Pastor Kanyari. Utaona hiyo video yenye alikuwa anamtolea matiti live on camera. Enda Google usearch the history of a person. Search the history. Hiyo kampuni yake, enda Google usearch. Utaona imeandikwa mara ngapi. Don't dare to put your money mahali unaona watu wanasema ye huyu ni con, huyu si mtu mzuri, na mnaenda kuweka pesa. I'm sorry, I'm sorry for those people, yani wenye walipatia, cause najua pia si kila mtu ako na information vyenye mimi niko. Pia mimi kuna mahali sina ile information ya mahali hapo, but guys, hakuna kitu poa kwa hii dunia like to research. Kama kuresearch kitu, at least fanya ka research kazuri. Ukifanya research yako vizuri, at least utajua huu mtu ni nani. Mtu kama Liz Kamunge, yani nakwambia she's a dramatic woman. Ukiangalia mpaka online mambo yenye anafanyanga, na ni muongo, nakwambia ni muongo kupindukia. Mnaona hiyo time yenye alikuwa na Pastor Kanyari, alikuwa anamnyongesha live pale, alikuwa anamtolea matiti live on camera. Hiyo life yao yenye walikuwa TikTok, yani it couldn't sustain, yani hainge hold ile ujinga huyo mwanamke alifanya pale, haingekubali cause unajua TikTok kuna watoto. TikTok yani iko na watu wengi sana, iko na watu kabila mingi, alafu mwanamke anaenda kufanya kitu kama ile pale, hainge hold, yani haingekubali kitu kama hiyo, ikaangusha hiyo life. Venye iliangusha hiyo life, cause Liz alijua pale kuna watu wengi sana walikuwa naangalia hiyo drama yake na Kanyari. Venye TikTok iliangusha hiyo live, Liz alienda kwa backup account yake Akijua tu nini yake inafanya, akaunti yake iko sawa na inafanya. Ni ile tu iliangushwa, like haikuwa suspended. Ni ile tu nini ili walifunga live, lakini hawakumpatia like suspension akae siku ngapi, siku 3 ama 4 bila kupost ama bila kwenda live. Alienda pale kwa nini ya, kwa inaitwa aje? Alienda pale kwa backup account yake ya TikTok. Akarecord video akasema account yake imebaniwa na haikuwa banned. Hiyo time alisema imebaniwa, mimi nilienda nika search na nikapata hiyo account yake. Kitu ya kwanza, huyo mwanamke hapo aliongea uongo. Akaambia watu tafadhalini ni follow kwa hii, mnifollow kwa hii account. Account yangu imekuwa banned na TikTok na haikuwa banned. Unaona venye watu huwa wanadanganya. Huo mwanamke alidanganya life kama tunaona. Sasa anatudanganya sisi hao watu wote tulikuwa kwa hiyo live, more than 3,000 people wenye walikuwa wanawatch pale. Ilikuwa live ya Kanyari. Sasa alikuwa amemco-host. Sasa hao watu wote 300 anatudanganya na 1 minute sisi wote. Imagine huo ukienda kwake we binafsi, uende kwake saa hizi, atakudanganya aje? Atakufanyia mambo mabaya magapi? Utampatia pesa yako, akwambia ako na kazi ya China na hana kazi. My friend, my friend, trust Liz Kamunge at your own risk. At your own risk. Ooh, this woman na mdomo yake, yani nakwambia ako na mdomo wewe mwenyewe unaweza mpatia mtoto. Liz Kamunge. Na nikakuja hapa nikawaambia guys, mkiangalia kwa video zangu niliwaambia hizo video zenye alifanya na Kanyari, niliwaambia huyu mwanamke anatafuta crowd chase ndio apate watu wa kupeleka China. Don't dare. Hey, Wakenya. Wakenya mtaibiwa mpaka lini? Na hizi makazi za nje mtaibiwa mpaka lini? Ha? Fanya research. Huo mtu unaona venye kama huo Liz Kamunge saizi guys, watu wenye ameibia mnafaa muanike kila mahali. Huyu mwanamke aanikwe kila mahali. Nakwambia guys, hakuna uchungu kama ile pesa yenye umehaso, ile umesweat. Watu wengine wanafanya kazi Gulf, yani wana sweat na ile joto ya Gulf. Kama saa hizi najua ile joto iko huko. Mimi nimefanya kazi Gulf watu wangu. Saa hizi ile joto iko kule. Nakwambia ukieka mayai hapa nje inaiva. Una struggle hivyo kufanya kazi na hiyo joto yote. Una save pesa zako 200,000. Unakuja Liz ndio huwa anasema yeye kuna kazi zinalipwa 90K China. Anakuambia toa 200,000, nipatie 200,000 nitakupatia kazi. Anakupatia visit visa. Ukishafika kule na hiyo visit visa hakuna kazi. Saa hizo visit visa yako hata kabla ugeuke hivi ufikirie, nilifanya nini? Kumbe Liz alikuwa ananikon. Kabla mumpigie amwambie, mchiru kidogo nini nini, mambo itakuwa sawa. Ndio hiyo visa yako ime expire. Utafanya nini? Nianze kurudi nyumbani. Unarudi nyumbani na hata huna any, pesa yako imeenda, uko desperate, uko depressed. Liz Kamunge, may you never see peace. Mungu asiwahi kukupatia amani. Aki kama unakula pesa za watu, watu wengine huku mtu ana hata mtu anaongea na mzazi wake anamwambia tafadhali, Mami, dad, please uza hata kama ni ng'ombe yako, na unajua 200,000 huwezi uza ng'ombe moja, utauza ng'ombe kama 3 4, 5, ndio at least ile pesa 200,000 zifike. Niambie huyu mtu amefagia kila kitu akiwa na matarajio makubwa ati akienda mahali pale atapata kazi. Naye mtu anaitwa Liz Kamunge ni mwizi kupindukia. Nawaambia guys, huo mwanamke ni mwizi. Mi sijai anika mtu, mnanijua sijai anika, but Liz Kamunge guys, she is a con. Usijaribu, don't dare kupeleka pesa zako pale. Atakwambia yuko na kazi za Dubai, Qatar, sijui wapi, lakini hakuna. Namba kubwa ni kuibia watu. Imagine mzazi anauza shamba 200,000 yote anaekelea kwa Liz. Liz anakula na akuja hapo kuanza kukuringia watu, oh, this is my house, you see my fridge, you see my coaches, oh, this where I live, Pastor Kanyari, this where I live. Hiyo ujinga. For sure guys, be careful, be careful.
Watu wengine hapo mnaweza ona mtu ako na sura mzuri, anakaa ako na akili mzuri, but ni wezi. Wamevalia ngozi ya mbuzi na kumbe ni wezi. Leopard, China, lion, yani ni watu, ni zile vitu baya baya, lakini ngozi yenye unaweza mpatia mtoto huo mtu. Liz Kamunge unaweza mpatia mtoto. Guys, it's so sad. I feel a lot of pain. 200,000 na hii jua yote ya Kenya. Unafikiria huyu mtu amesave hizo pesa for how long? Amesave hizo pesa for how long? Alafu mtu kama Liz anakuja kumwimbia, anamlipia visit visa. Anaenda analipa visit visa, sijui inakuanga ni 20K. Alafu pale analipa nini ya kwenda mpaka China. It's around 30 to 35K. Hizo zingine pesa zote ana pocket, anaweka kwa mfuko. Mnaona huo ni mwizi, mwizi mbaya, sugu. Guys, it's the high time to kuwe very very careful. Ulizia kabla ufanye kitu, gather information kwa watu. Guys, kuna video kama hizi most of the time. Si mnakuja YouTube mna search. Like mimi wale watu wenye sana wame zile ma agencies mingi zime nini, watu wameanika kama Hussein, watu kama hao wengi wako hapa YouTube. Tumewaanika hapa. Lakini nyinyi huwa hamtafuti au hamtafuti muangalie kama hao watu wako nini. Unakuja tu una like sasa hii video ni lazima nitataja Liz Kamunge pale. In case of anything mtu akuje kumtafuta atampata pale. Ajue ni mwizi. Ukienda kutoa pesa zako pale, ujue unazieka kwa mto, ziende na maji. And that is it. Hutawahi zipata. Hutawahi zipata. So guys, it's so sad. And Liz, may God punish you. May God punish you, because hakuna kitu mbaya kama kukula pesa ya maskini, yani mtu mwenye ana hustle, mtu mwenye ana sweat, mtu mwenye saizi sasa umemweka to depression. It's sad. It's sad. May you never see peace. Yani nakwambia guys, yani ni uchungu, ni uchungu, yani I feel that pain on their behalf. Na feel ile uchungu on their behalf. 200,000 si kitu rahisi guys kutoa. Si pesa kidogo. Watu wengi sisi hata watu wengi hatujai nini shika hizo pesa. It's a lot of money. Especially kuzipata na hii uchumi ya saizi hapa Kenya. It's not a joke. So may Liz never have peace. Guys, mi nawapenda sana and see you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Bye bye.